Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu. Naam, twende pamoja. Huu ni mwendelezo tu wa vipindi maalum vya maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa kwenye viwanja vya Julius Kambarage Nyerere. Tupo hapa na baada ya sasa maonesho haya kuzinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, sisi tunaendelea kupita katika idara mbalimbali na vitengo vilivyo chini ya Mahakama ya Tanzania. Lakini ukiacha wadau mbalimbali ambao wako hapa, pia kipo chuo cha uongozi wa mahakama IJA, nao pia wanashiriki katika maonesho haya kwa namna ya kipekee kabisa. Na kwa mwenyeji wangu katika nafasi hii ambayo tumepata ya kuzungumza kuweza kujua machache ya msingi sana kuhusiana na chuo hiki ni Magdalena Mlumbe, yeye ni afisa udahili IJA. Bila shaka pia atakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa kuwa maonesho yenyewe ndio yanaelekea kwenye kilele chake. Hongereni kwa kuja kwenye maonesho.
Asante sana.
Mmeona nini kwenye maonesho kwanza?
Maonyesho ni mazuri, yamekuwa na mwitikio hasa siku mbili mpaka sasa zilizopita, yamekuwa na mwitikio chanya sana, watu wamekuwa ni wengi.
Na watu wanakuja wanafahamu IJA ni nini, wanaokuja hapa wameshaanza kuielewa IJA.
Wameanza kuielewa na wanakuja wanahudumiwa. Wale wenye nia ya kutaka kujiunga na chuo tunawafanyia udahili hapa hapa, tunawatumia maombi.
Huduma zinafanyika hapa hapa.
Zinafanyika hapa hapa. Tunawatumia maombi na wengine wote wanaotaka kujua taarifa zote kuhusu chuo wanazipata wakiwa hapa hapa katika banda letu.
Tukumbushe kihistoria, tunasikia chuo hiki ni mahiri. Kilianzaje? Kilianza lini?
Tunapozungumzia chuo cha mahakama Lushoto IJA, ni chuo ambacho kimeanza mwaka 1998 kwa sheria namba 3 ya Bunge. Lakini rasmi utendekaji kazi wake umeanza mwaka 2000 baada ya kuzinduliwa na Rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa. Na chuo ni chuo ambacho kinapatikana katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto.
Pametulia kabisa. Pana hali ya hewa nzuri kabisa.
Ndio, hapo tumetulia sana sana kabisa.
Mtu anasoma vizuri kabisa. Kwa nini mtu aje IJA? Kwa nini?
Tunapozungumzia chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, ni chuo ambacho kimejikita takribani katika shughuli kuu tatu. Yaani tunatoa mafunzo, tunafanya tafiti mbalimbali, lakini pia tunatoa ushauri. Kwa hiyo katika mafunzo ya muda mfupi, chuo kimekuwa kikitoa mafunzo mbalimbali kwa wadau mbalimbali wa sheria kama vile polisi, wapelelezi, mahakimu na wengine. Chuo kimekuwa kikitoa mafunzo hayo ya muda mfupi kama vile kwa waendesha mashtaka, kwa kesi mbalimbali, kesi kama vile za kesi za wanyamapori, lakini pia kesi za uchaguzi, za namna ya kuendesha mashtaka ya mashauri ya uchaguzi. Chuo pia kimeweza kutoa kimekuwa kikitoa kozi ya court broker na process server, yani wasambaza nyaraka wa mahakama. Chuo pia kimekuwa kikitoa hiyo kozi, ni kozi ya muda mfupi Upande wa kozi ya muda mrefu, chuo kimejikita katika kutoa kozi ya astashahada ya sheria na stashahada ya sheria, yani certificate in law and diploma in law.
kabisa.
Kwa upande wa certificate in law, chuo kimekuwa kikipokea wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 ambao wana sifa kuanzia ufaulu wa masomo manne tu, ambayo hayo masomo yanakuwa amepasi masomo manne likiwemo na somo la Kiingereza, anakuwa na sifa ya kujiunga katika chuo chetu.
Sifa.
Lakini pia kwa ngazi ya stashahada ambayo ni diploma in law, chuo kimekuwa kikipokea wanafunzi ambao wameweza kumaliza kidato cha 6 akiwa na ufaulu wa principal pass 1 na subsidiary. Kuanzia ufaulu huo tumekuwa tukiwapokea, au akiwa na certificate ya sheria kutoka chuo chochote ambacho kinatambulika na serikali. Tumekuwa tukipokea wanafunzi wa namna hiyo, na wakija pale tunatoa mafunzo ya muda mrefu ambao ni hiyo astashahada na stashahada ya sheria. Kwa upande wa ushauri, chuo kimekuwa kikitoa ushauri, kikisaidia wale ambao wanakuwa wanashindwa, kwa mfano mwananchi ambaye anakuwa anashindwa kupata, hana uwezo wa kuajiri wakili, anaweza kufika pale na akapata ushauri wa kisheria.
Wananchi, Msaada kabisa wa Sheria.
Msaada kupitia msaada wa kisheria.
Hilo ni jambo zuri sana. Labda pengine umewagusa wananchi.
Ndio.
Na tunataka kuangalia matokeo ya chuo hiki. Kabla ya kuangalia matokeo na mchango wa chuo sasa, kwani tangu kianzishwe kuna jambo ambalo mnajivunia?
Ndio.
Kama lipi?
Tangu kianzishwe chuo tunajivunia, kwanza tunajivunia uzoefu wa miaka 25 wa kutoa huduma kama chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Lakini chuo kimekuwa kikipika wanafunzi bora wanaotoka pale. Hata wanapofika katika ngazi nyingine tunapata sifa, tunaambiwa wanafunzi waliotoka katika chuo cha uongozi wa mahakama wamekuwa wameiva vizuri kisheria.
Wako vizuri.
Lakini pia chuo tunajivunia kwa sasa tuna majaji walioteuliwa ambao wamesoma katika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunajivunia, lakini pia tumekuwa tukiwafikia hata wananchi wameendelea kupata huduma za kisheria kupitia chuo chetu.
Na mchango wake sasa katika masuala ya kutoa haki tena kwa wakati, kwa usawa, maana yote yanafanyika kuhakikisha kwamba Mahakama ya Tanzania inatekeleza ile dira yake ya kutoa haki kwa usawa.
Kwanza kabisa kama nilivyosema, tumekuwa tukitoa huduma ya msaada wa kisheria. Chuo kinajihusisha sana na kutoa msaada hasa kwa wananchi wanaotuzunguka katika eneo lile la Lushoto. Chuo kimekuwa kikishiriki katika kutoa msaada, wengine wanafika pale, lakini chuo katika kitengo hicho cha msaada wa kisheria wamekuwa wakienda sehemu mbalimbali wakifikia jamii na wananchi kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria. Lakini pia chuo kimekuwa tukizalisha wanasheria ambao wamekuwa ni msaada sana katika kutoa haki. Lakini pia na hayo mafunzo yanayotolewa yale ya muda mfupi pia ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa ajili ya wananchi waweze kupata haki na kufikiwa kwa urahisi.
Magdalena, mtuambie basi, maonesho haya yameanza tarehe 28 na leo tunaelekea kwenye shamra shamra pengine za kilele. Mwitikio wa wananchi wanaokuja wanaingia ndani ya banda la mahakama, wanakuja kwenye banda hili la IJA, mmejifunza nini kutoka kwao na nyinyi mmewaelimisha masuala gani muhimu na vipaumbele vyao vilikuwa nini hasa?
Wananchi wanaofika katika banda hili la IJA wengi wamekuwa wanataka kujua nini hasa chuo cha IJA kinajishughulisha na shughuli gani, lakini wengi pia wamekuwa wakitamani hasa kujiunga na chuo chetu. Kwa hiyo sisi tumeweza kuwasaidia katika kuwafanyia usaili, kuwafanyia udahili ili waweze kujiunga na chuo chetu, lakini kuwapa elimu hasa ya kuhusu shughuli mbalimbali tunazofanya katika chuo chetu na masuala ya kisheria pia tumeweza kuwapa elimu wananchi wote waliofika katika chuo.
Na kuambia na kueleza kwamba chuo kwenye mazingira mazuri Lushoto bwana
Kipo mazingira mazuri kwamba wakaribie Lushoto, mazingira pia yanavutia katika kuja kusoma.
Basi neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, nawakaribisha wote waweze wenye nia ya kusomea sheria, wakitaka misingi mizuri ya sheria basi wafike, waje kufika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Na sisi tuna website yetu, tovuti yetu ambayo ni www.ija.ija.ac.tz. Huko atakuta namna ya kuweza kujiunga na chuo chetu na namba za simu anaweza akapiga huko na atahudumiwa ili aweze kupata misingi hasa ya kisheria katika chuo chetu.
Maelezo ya kina kabisa ya kutosha kwa wewe mwananchi ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam au mikoa ya jirani ambaye umekuja katika maonyesho haya Sabasaba, fika basi katika banda la Mahakama ya Tanzania. Lipo banda lao la IJA hapa, uweze kufuata taratibu mbalimbali, elimu sahihi, taarifa sahihi pia. Magdalena Mlumbe, afisa udahili IJA, amekuwa nasi hapa katika mazungumzo haya mafupi na kuweza kuifahamu IJA kwa urefu wake. Mimi tuendelee kuwa nasi, endelea kukaa nasi. Hivi ni vipindi maalum vya maonesho ya 49 biashara kimataifa kama ambavyo awali hapo tumetoka kueleza. Kwa hiyo maonesho haya baada ya kuzinduliwa au kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, yanaelekea sasa safari ya kuelekea kwenye kilele chake. Na sisi banda la Mahakama ya Tanzania lipo linashiriki kikamilifu katika maonesho haya. Ndani ya banda hili pia ipo Tume ya Utumishi wa Mahakama. Twende na mimi Godfrey Kusolwa, na mwenyeji wangu atakuwa ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali Bi Lydia Churi. Kwanza nianze kwa kupongeza Madam Lydia, hongereni kwa kuja Sabasaba.
Asante sana. Karibu katika banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama lililopo ndani ya banda kubwa la Mahakama ya Tanzania.
Sabasaba inanoga Lydia.
Imenoga, imenoga sana, imenoga sana.
Kabisa. Hebu tuambie basi Tume ya Utumishi wa Mahakama ni nini?
Tume ya Utumishi wa Mahakama ni chombo kilichoanzishwa Kwa mujibu wa ibara ya 112 kifungu kidogo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisoma pamoja na Sheria ya Usimamizi wa Mahakama sura ya 237. Chombo hiki kimeanzishwa kwa lengo la kusimamia utendaji kazi wa Mahakama ya Tanzania. Lakini pia Tume ya Utumishi wa Mahakama ndiyo mamlaka ya ajira na nidhamu. Tume inaajiri watumishi wa mahakama na pia inasimamia nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama.
Na chombo hiki umesema ni chombo kina muundo gani? Pengine haya maonesho haya ndiyo mtazamaji au mwananchi ambaye anakuja katika maonesho haya na kutembelea mabanda ya idara mbalimbali anapaswa fahamu muundo wake.
Tume ya Utumishi wa Mahakama inaundwa na wajumbe 6 pamoja na secretariat. Wajumbe 6 wa tume ni pamoja na Jaji Mkuu wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa tume. Kuna mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anaingia kwenye tume kwa mujibu wa nafasi yake. Lakini pia kuna jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania naye anaingia kwenye tume kwa mujibu wa nafasi yake. Lakini pia kuna jaji mmoja wa Mahakama ya Rufani anayeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuingia kwenye tume. Lakini pia kuna wajumbe wengine wawili wanateuliwa na Mheshimiwa Rais kuingia kwenye tume. Kwa hiyo tume inakuwa na wajumbe 6, lakini pia tume hii ina katibu. Katibu wa tume ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Tume ina secretariat ambayo inahusisha watumishi wa kada mbalimbali. Secretariat ya tume ndio ambayo inatekeleza maagizo na maelekezo yanayotolewa na tume.
Na twende kuangalia, umetupa muundo wa jopo la viongozi wazito sana hao. Majukumu yake ni nini?
Asante. Majukumu ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ni pamoja na kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa jaji kiongozi pamoja na majaji wote wa Mahakama Kuu. Lakini pia tume inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania, msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania, msajili wa Mahakama ya Rufani na msajili wa Mahakama Kuu. Lakini pia Tume ya Utumishi wa Mahakama kama nilivyosema awali ni mamlaka ya ajira na nidhamu ya watumishi wa mahakama. Kwa hiyo tume ina jukumu la kuajiri watumishi mbalimbali wa kada mbalimbali wa Mahakama ya Tanzania. Mara kwa mara tunakuwa na nafasi za ajira, hata hivi sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuajiri watumishi wa mahakama. Lakini pia tume inasimamia nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama wote, maafisa mahakama nikimaanisha kwamba ni mahakimu na watumishi wasio maafisa wa mahakama, yani watumishi wa kada mbalimbali.
Katika ripoti ya Mahakama ya Tanzania kuna baadhi ya malalamiko kutoka kwa wananchi. Ripoti imefanywa na Repoa kwamba baadhi ya malalamiko ni kiukweli baadhi ya watendaji au watumishi ikiwa majaji na mahakimu wanakiuka zile taratibu au kutenda yale yasiyoridhisha. Lakini pia katika ripoti hii inaangalia pia masuala ya maslahi ya watumishi wenyewe. Nafasi ya tume ni nini, madam?
Asante. Tume ya Utumishi wa Mahakama kama nilivyosema ni chombo kinachosimamia nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama. Zipo kamati mbalimbali ambazo zinashughulikia maadili ya majaji pamoja na mahakimu pamoja na watumishi wengine wote wasio maafisa mahakama. Lakini jukumu lingine la tume ni pamoja na kumshauri rais kuhusu maslahi ya watumishi wa mahakama.
Na uwepo wa kamati za maadili zina tija gani na zikoje hasa?
Asante. Kifungu cha 36 cha Sheria ya Usimamizi wa Mahakama sura ya 237 kinaelekeza kuwepo kwa kamati zinazosimamia maadili ya watumishi wa mahakama. Kamati hizi zinapokea malalamiko na kuchunguza malalamiko yanayohusu ukiukwaji wa maadili ya watumishi wa mahakama. Zipo kamati tano, ikiwepo kwanza kamati ya maadili ya majaji, kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama, yani ya mahakimu ambayo inaongozwa na jaji kiongozi. Kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya mkoa na kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya wilaya, na ipo kamati ya ushauri na ajira ambayo iko kwa mujibu wa kifungu Cha 14 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya usimamizi wa mahakama. Kamati hii inaishauri tume kuhusu kuthibitishwa kazini kwa watumishi, upandishaji vyeo na kadhalika, pamoja na masuala ya nidhamu.
Ndiyo, bado tunaangalia majukumu ya utendaji wa tume hii ya utumishi wa mahakama. Hem, tuangalie katika ngazi ya maafisa wa mahakama mkoa na wilaya, ina sura gani, madam?
Asante ndugu mtangazaji. Nimeelezea kamati tano, lakini kuna kamati hizi mbili. Kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Kamati ya maafisa mahakama ngazi ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya mkoa inaundwa na wajumbe wafuatao. Mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa hii kamati, katibu tawala wa mkoa ndiye katibu wa hii kamati. Lakini kama huo mkoa una ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, basi yule mwanasheria wa mkoa mfawidhi ndo anakuwa katibu wa hii kamati. Lakini kamati hii pia ina wajumbe wawili wanaoteuliwa na mkuu wa mkoa. Lakini vile vile kamati hii ina wajumbe wengine wawili ambao ni mahakimu wanaoteuliwa na jaji mfawidhi kuingia kwenye hii kamati. Pia hakimu mfawidhi wa mkoa kwa nafasi yake anakuwa ni mjumbe wa hii kamati. Kwenye wilaya pia mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa hii kamati. Katibu tawala wa wilaya ni dasi anakuwa ndo katibu wa hii kamati. Lakini vile vile jaji mfawidhi anakuwa ana nafasi mbili za kuteua wajumbe wawili kamati kutoka miongoni mwa mahakimu. Lakini hakimu mfawidhi wa wilaya anaingia kwenye hii kamati kama mjumbe, na vile vile mkuu wa wilaya ana nafasi ya kuteua wajumbe wawili kuingia kwenye hii kamati. Lakini hapa sheria inamtaka katika wale wajumbe wawili anaowateua, mmoja wapo lazima awe kiongozi wa dini. Kutokana, yani anateua kutoka watu mashuhuri wa ile wilaya, lakini katika wale wawili lazima mmoja awe kiongozi wa dini. Na kamati hizi zina jukumu la kupokea na kuchunguza na kupeleleza malalamiko yanayoletwa na wananchi kuhusu ukiukwaji wa maadili wa maafisa mahakama au watumishi wengine wa mahakama.
Ndio lengo hilo. Tunaelekea pazuri sana. Na sasa wito wa wananchi wanaokuja hapa kupata elimu na kuifahamu tume, maswali yao ni nini hasa?
Wananchi wanafika kwenye banda la tume na tunawapatia elimu, na wengi baada ya kupatia elimu wanatamani kufahamu zaidi utendaji kazi wa hizi kamati hasa ya mkoa na wilaya na namna ya kuwasilisha malalamiko. Ni wito wangu sasa kwa wananchi kufika kwenye banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama ili waweze kuifahamu tume pamoja na majukumu yao, ili waweze kuwasilisha malalamiko yao na kupata haki zao kwa wakati.
Na neno la mwisho sasa tukikamilisha kipindi hiki maalum cha maonesho haya 49 biashara kimataifa, tunaacha alama gani kama tume katika maonesho haya?
Ujumbe wangu kwa wananchi ni kuhakikisha wanaifahamu Tume ya Utumishi wa Mahakama pamoja na majukumu yake na umuhimu wa tume katika kusimamia maadili na nidhamu ya watumishi wa mahakama.
Naam, tunasema Mahakama ya Tanzania, uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Kwa muda huu tumekuwa hapa ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania. Kwa picha hiyo, bila shaka utakuwa umeifahamu sasa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Tulikuwa tukizungumza pamoja nami Godfrey Kusolwa, ni Bi Lydia Churi, yeye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali. Kwa mengine zaidi tafadhali, kwa sababu msimu huu ndio unaendelea kunoga kuelekea kilele cha maonesho ya Sabasaba, fika ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania, utaikuta tume hii pamoja na idara na vitengo mbalimbali vya Mahakama ya Tanzania. Hatuna la kuongeza kwa sasa. Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.